Kwa mfano tufanye hivi, tuchukue ile hela ambayo tumetenga kwa ajili ya uchaguzi, alafu tupunguze deni la taifa, alafu hao walioko madarakani waendelee, kwa sababu sasa mfano kama CCM itashindana na ipi? Kwa sababu CCM ni chama ambayo ina nguvu, itashindana na nani? Chadema wamekataa kuja kwenye uchaguzi. Itashindana na ACT Wazalendo, ni chama kidogo sana, sijui kuna Chauma, sijui cha Kijiko. Sasa ile itashindana na nani, eh? Kwa sababu ni kama uchaguzi ambao tutafanya kama hamna Chadema, ni kama sisi yaani kama tunacheza game ambayo tunajua matokeo ni yapi. Yaani hawa waliopo waendelee, ile hela ya kufanya uchaguzi tulipe deni kidogo, basi tutaangalia uchaguzi ujao kama Chadema wataendelea kususa ama vipi, tuendelee na mengine. Kwa sasa utafanya uchaguzi utashindana na nani sasa hivi?
Mapumbe ya shangazi zenu. Unakuja kabisa unasema kwamba oh, mtu kama atoa shilingi milioni 100 au 500,000, sisi tutachukua tu ni 100,000 tu, ndogo sana. Yaani toka amenyonya sisi wananchi nyie TRA jamani, mapumbe ya shangazi zenu nyie, mbwa asenge baridi kabisa nyie. Yaani mpaka leo bado mnaendelea kunyonya Tanzania, tena hao wenye kipato cha chini jamani. I wish nani Magufuli afufuke sasa hivi. Yaani I wish afufuke sasa hivi aje kupe za uso wewe Samia. Kumuua rais wetu wewe nani Kikwete. Kumuua Magufuli imefanya kitu cha ajabu sana. Na ndio maana nchi mnaifanya mnavyotaka. Nimeona Zanzibar kuna mdogo wake na Samia ame nani mambo ya ubunge. Na nyie wajumbe mnaangalia tu. Hebu muangalie kabisa rais wa Zanzibar unakuja kusikiliza siri za nani za huku bara. Na unakwepa kwenye vikao vyote siri zote zinazofanyika. Hivi Samia anatuonaje watu wa bara jamani? Hatuchukii watu wa Zanzibar. Ni Tanzania moja japokuwa kila mtu wana rais zao. Lakini Samia utufai hata kwa panga. Nimesema tena, Samia hafai hata kuongoza vyura. Hafai. Hana elimu hiyo. Urais ambao amekuwa amedandia pale umeisha. Miaka 5 ya John Pombe Magufuli. Sasa yeye anatakuja kugombea tena yani havieleweki. Hata mtu ambaye hajasoma mimi jamani naona. Kikwete vitu unavyofanya sio kabisa. Tuendelee kupigania taifa letu bila kuchoka. Huyo kikojozi Samia anahitaji kujua kwamba hata sisi ambao sio wanasiasa tumeumia kiasi gani. Kikwete ujue ni aibu, ni aibu, ni aibu kwa taifa sana. Aibu kwa taifa, kwa nyie hasa Kikwete, umejivuria heshima yote ambayo ulikuwa nayo kwenye nchi. Yaani kila mtu anakuona sasa hivi wewe ni kansa ya taifa. Kikwete na Samia, nasema tena, nyie ni kansa ya taifa. Muache hizo tabia za kupeana peana vyeo na kuifanya nchi kama za baba zenu na mama zenu, muache. Alafu unaosema kwamba mimi sinaongea maneno makali, mnajua toka uhuru mpaka hapa tulipofikishwa, kitu anachokifanya hao watu, kitu anachotufanya ni hiyo vitu ambavyo wanavyofanya wangefanya kama miaka 60 nyuma. Sasa hivi kuanzia uchaguzi kila kitu kilikuwa kiko live. Sasa mambo ya kuficha kila kitu, hata miaka 70 haikuwa hivyo kabla tujazaliwa, haikuwa hivyo. Kwa miaka sasa hivi 2025, miaka sasa hivi watoto wa 2020 mnawajua, miaka tunayoenda ilikuwa ni miaka ya kuonyesha kila kitu live. Yaani CCM angekuwa anafanya vitu vya namna hiyo, nani angewapinga? Nani angewapinga? Wanafanya vitu yani wanakuwa tofauti hivyo. Lakini sasa hivi kila kitu gizani, gizani, gizani. Huo usherati na ushetani tutawanyosha. Na tutawanyosha kwa maneno makali sana. Ndicho mlichokitaka. Mimi hakuna kitu ambacho nilikuwa namheshimu Kikwete, nilikuwa namheshimu sana. Yaani Kikwete sio kumheshimu tu, ninampenda, nilikuwa nampenda sana. Sana sana sana. Lakini hicho cha kuwa amestaafu, halafu tena anakuja tena kwenye urais, anavuruga amani. Nini? Ujambazi, ufisadi, uuaji na kila kitu na Samia wake. Too bad. Acha tabia zako za kipuuzi mara moja.
Tuna wewe, muache tabia zenu nyoko nyoko.
Mmeona leo? Mmeona wenzenu wenye nguvu walivyo focused? Mmeona wenzenu wenye hela walivyo focused? Kama Nyerere alivyosema, wenye nguvu siku zote wanaungana kumkabili mnyonge. Mmewaona leo walivyoungana kuwakabili, eh? Nyie si mnasema muhataki no reform no nini? Mmewaona leo they came together, eh? Wameungana, wenye nguvu, matajiri wako pamoja, wanahakikisha wanaendelea kushikilia nchi, wanaendelea kuwanyonya. Sasa nyinyi wanyonge hamwezi kuwa kitu kimoja hapo mlipo. Wengine mko bize kule kufuatilia umbea sijui wa nani, wengine mnafuatilia mpira sijui wa nani, wengine mnasubiri mpewe vishingi 2,000 ili muende kwenye mikutano yao kuwajazia, eh? Wengine mmepokea baskeli. Yani wanyonge, hata vitu simple simple tu, unganeni muunfollow watu maarufu, mmeshindwa. Unganeni, msiende kwenye mikutano ya CCM, mnashindwa. 2,000 tu inakufanya yani ni kwamba, lakini mmeona wenzenu wenye nguvu wanavyosaidiana, wanavyoshikana ili waendelee kuwanyonya nyinyi. Nyinyi movement sasa.
Wengine wanasema kodi zimekaa sehemu yake.
Nyinyi wakorofi bana.
Umependeza sana.
Asante sana. Okay.
Yaani mnatuchangisha hela mnasema za kujenga timu, kumbe mna mpango wenu wa kwenda kuchangia mavyama ya siasa huko. Sasa pale mmeenda kujenga timu gani pale?
Julai 15, 2025 alipotea mtu mmoja ambaye ni bodaboda anayefahamika kwa jina la Deo katika kata ya Korongoni, wilaya ya Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, na ndugu zake wakaitrack ile pikipiki ambayo alikuwa anafanyia kazi ambayo ilikuwa na kifaa kinachoitwa GPS, wakaikuta kwenye nyumba moja ambayo anaishi askari polisi anayefahamika kwa jina la Lama. Walipofika eneo la ile nyumba ambayo ndio ipo hiyo pikipiki, wakamkuta huyo askari Lama, wakamwambia, bwana, kuna ndugu yetu anaitwa Deo amepotea na pikipiki yake tumetraki inatuonesha iko katika nyumba yako. Yule askari polisi alikataa na akawaambia wale watu waende kituo cha polisi. Wale watu wakaondoka wakaenda kituo cha polisi, lakini pale walimwacha kijana mmoja endelee kulinda kama hiyo pikipiki inatoka au haitolewi. Lakini yule kijana alipigwa na yule askari, kaambiwa ondoka hapa, sitaki niendelee kukuona. Alipigwa, akaongezeka na askari mwingine, wakasaidiana, akampiga yule kijana. Yule kijana akabidi aondoke. Wale ndugu zake ambao walienda kituo cha polisi wakaja na polisi kadhaa pale kwenye ile nyumba, wakakuta ile pikipiki tena haipo na haisomi tena. Ina maana kile kifaa kimeondolewa, pikipiki haisomi tena, haifahamiki iko wapi, na yule kijana amepigwa. Sasa wito wangu mimi kwa jeshi la polisi, acheni mambo ya kihuni, acheni kuteka watu, acheni kuua watu. Na wito wangu mimi kwa serikali, Mheshimiwa Rais Samia, hawa wanaopotea sio mbuzi, wanaopotea sio ng'ombe, sio kuku, ni binadamu kama ulivyo wewe Mheshimiwa Rais. Ni watoto kama alivyo mtoto Abduli, ni watoto kama alivyo Jessica Magufuli, ni watoto kama alivyo Ridhiwani Kikwete, wanafamilia, ni watoto kama walivyo watoto wa viongozi wote. Na sheria zetu zinasema binadamu wote ni sawa, lakini kwa nini huu usawa unakuwa kwa watoto wa viongozi tu na si kwa raia wa kawaida? Nakuomba Mheshimiwa Rais utoe rai, nitoe rai, ukemee vitendo hivi viweze kupotea, viweze kupotea na kusahaulika katika taifa hili. Nakuomba sana. Na nyie raia, Nataka niwaambie nyie raia, nyie raia na nyie ni chanzo cha watu kupotea na kutekwa na kuuawa katika taifa hili. Haiwezekani ndugu yenu amepotea, mmetraki pikipiki mmeikuta ipo katika nyumba fulani, na hiyo nyumba fulani ndio mnaamini pikipiki hiyo imo, halafu mnamkuta mwenye nyumba, mnabaki mnamwangalia, mnambembeleza bembeleza. Hayo mambo ya kipumbavu hatutaki. Yaani huyo mtu kama ndugu yenu haonekani na ili bidi asionekane. Kwa nini aendelee kuonekana? Mnambembeleza bwana, ndugu yetu amepotea na kifaa kiko humu ndani, tunaomba sio namna gani vipi, na anaambia nendeni kituo cha polisi, na nyie mnaenda kituo cha polisi. Huo pumbavu sitaki mimi uendelee. Yaani hivyo vitu sitaki viendelee. Huyo mtu hakikisheni na yeye haonekani, kwa sababu mtu ambaye anapoteza watu huyo sio mtu, ni mnyama. Yaani huyo ni mnyama, narudia tena, huyo ni mnyama, sio mtu. Sasa kama kuna mnyama ameanza kupoteza watu na nyie mnamwangalia, tutapotea sana katika taifa hili, tutapotea. Na watu wanapata jeuri kwa wanapata jeuri. Tunajua kabisa ametekwa na mtu fulani na chombo chetu kipo sehemu fulani, hatufanyi maamuzi, tunabaki tunang'ang'aa macho. Hao watu wanapata jeuri, wanasema hao watu wanatuogopa. Sasa ili kukomesha vitendo hivi, ikigundulika kwamba chombo chako kiko sehemu fulani au mtu wako alichukuliwa na mtu fulani na huyo mtu fulani anakataa, maliza. Yaani tumalize. Kuua ni dhambi na Biblia imekataza, hata serikali pia inakataza. Lakini inakuwaje kwa watu wanaoua watu? Tuwe tunawafanyaje? Watu wanaoteka watu tuwe tunawafanyaje? Watu wanaopotea. Katika vitu ambavyo vinatutia aibu Tanzania ni pamoja na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Askofu Gwajima anatoa maoni yake kwa vyombo vya ulinzi na usalama, anatoa maoni yake kwa rais kwamba wahakikishe wanadhibiti watu wanaopoteza watu, watu wanaoteka watu, watu wanaoua watu. Anatokea mbunge anazungumza na mishipa inamtoka kabisa. Hey, Gwajima usiingilie familia ya rais, sio namna gani vipi? Hivi mibunge ikoje hii? Mbona tuna mibunge ya ajabu sana? Yaani leo nimeanza kuona kwamba kuna mibunge, yani nimeanza kuona madhara ya kuona viongozi ambao hawatokani na kula za wananchi. Ni pamoja na hii mibunge ambayo iko bungeni leo. Yaani nasimama libunge, yani lina eti yani mibunge yani leo wabunge mmeanza kutetea watekaji. Yaani mtekaji unakuta sasa ndo amekaa sasa anafuatilia bunge anasema bunge linatutetea, bunge linatutetea. Nyie wabunge nyie, nyie wabunge nyie, nyie. Yaani nyie adhabu yenu ni katika lile ziwa liwakalo moto wa kiberiti. Manake hakuna haki yoyote mnayosimamia katika taifa hili. Acheni upambe, acheni upambe wa familia ya rais. Kweni simamieni haki. Kazi ya bunge ni kutunga sheria, kusimamia, kuiwajibisha, kuikosoa na kuishauri serikali. Sasa nyie mnakuwa wapambe.
Wafanyabiashara wengi wanakichangia Chama cha Mapinduzi, sio kwa sababu wanakipenda sana, ni kwa sababu ya hofu. Usipotoa unaweza ukaletewa TAKUKURU, ukaletewa polisi, ukaletewa TRA, ukajikuta na wewe ni miongoni mwa wahanga kwa sababu haujachangia.
Samia, hakuna Mtanzania yoyote ambaye anakuhitaji uwe rais wake. Muda wako umeisha, mwachilie Tundu Lissu. Hufai, hufai, hutufai. Huo mnyororo wako wa majangili, wewe na Kikwete, muache tabia zenu. Wewe na huyo Gwajima, Doris Gwajima pamoja na Paul Makonda, hamuhitajiki serikalini. Na serikali ya CCM hatuitaki. Mtu mwenye akili timamu, hakuna mtu anayetaka CCM sasa hivi, hata huyu. Mmekuja kufungia mtandao wangu wa TikTok, wa Tanzania wasiweze kuview. Ninawafuata huku huku Instagram bwana. Samia, acha kutiwatiwa na Kikwete. Nchi yote umemkabidhi kwa mara mama yako.
Hello Watanzania, leo sihitaji kuzungumza na CCM, nahitaji kuzungumza na mzimu wa CCM ulioko ndani ya vichwa vya wana CCM. Hii hali tulipofikia kama taifa, nadhani viongozi mnapaswa kujitafakari sana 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 sana. Sijui kama mnamkumbuka Samuel Sitta. Alivyofariki yule bwana, sidhani kama mliona vigoma vikichezwa kama hivi. Sasa kiongozi, unaweza ukasema kwamba mimi nikifa hakuna aibu nitakayoiona kwa sababu nitakuwa nilishakufa, lakini nitaendelea kuwanyoosha tu Watanzania, kwani nikifa nitakuwepo? Hiyo aibu mimi nitaiona. Hivi mnafikiri Ni maumivu kiasi gani wanapitia wapendwa wa Ndugai kwenye kipindi hiki ambacho mpendwa wao amefariki, lakini kuna watu wanashangilia, kuna watu wanafurahia. Mnadhani wanapitia maumivu kiasi gani? Hivyo ndivyo watakavyopitia maumivu wapendwa wako wewe siku ukiondoka. Sasa hivi unasema utawatesa wananchi kwa sababu ukifa aibu hutaiona, utakuwa umeshakufa. I say, labda kama huipendi familia yako endelea kufanya hivyo, endelea kusema hivyo, lakini kama unaipenda familia yako, amini na kuambia, badili mwenendo wa maisha yako. Utawatesa sana wapendwa wako utakapokuwa umeondoka. Wanakuona umelala kwenye sanduku pale, alafu kuna Watanzania kwa mamia wanadhihaki mwili ule. Utawatesa mioyo yao hata kama hautakuwepo. Sasa msiwe wa binafsi mpaka kwenye maumivu ya wapendwa wenu. Badilisheni mtindo tu wa maisha yenu. Kemeni uovu. Mimi nakumbuka huyu bwana Lissu wakati amepigwa risasi, ndo matibabu yake yameendaenda, hakutakiwa kutoka kwenye nchi aliyokuwa anatibiwa kwa sababu kwanza usalama wa huku nyumbani alikuwa hajajihakikishia, lakini pia alikuwa bado yupo kwenye uangalizi wa madaktari licha ya kutokuwa ndani ya majengo ya hospitali. Huyu bwana alisimama kwa ujasiri na akatangaza kuufuta ubunge wa Tundu Lissu. Safi kabisa yani. Huyu bwana ndiye aliamuru maaskari kwa kipigo, dhihaka na matusi, akatolewa Mnyika wakati akitoa hoja za kulitetea taifa. Mnyika akabebwa kama mbwa na kutupwa nje ya bunge. Ule msemo wa mshahara wa dhambi ni mauti ni kweli. Mtu mmoja atakomenti hapa atasema huyu bwana alisema nchi itauzwa. Aliongea hilo neno. Lakini kwa nini aliliombea msamaha baadaye? Ni sawa na leo tunavyomuona hapa bwana Humphrey Polepole, tunamuona kama anapigania haki zetu kwa nguvu, anapigania haki za Watanzania kwa sehemu yake, na ametetea Tundu Lissu kutolewa. Jana tumeona ameomba ufanyike ustaarabu wa Lissu kuachiwa, jambo jema kabisa. Lakini siku akitubu kwa haya aliyoyaongea, amevua sifa za yale aliyoyaongea. Hivyo ndivyo Ndugai alifanya, alitubu kwa kile alichokifanya. Aligundua kwamba amefanya kosa kubwa sana kutetea taifa lake. Aligundua hilo kwamba amefanya kosa kubwa sana kutetea taifa lake. Sasa pointi ya msingi hapa sio kumsema marehemu sana, anajua yeye na Mungu wake huko. Pointi yangu ya msingi ni kwamba serikali ya CCM mmeharibu tabia za wananchi wa Tanzania. Mmeharibu. Sisi tumekuwa kwenye mazingira ya upendo. Tumekuwa kijijini kwa mzee fulani kukiwa kuna shughuli fulani tunakwenda sote. Kukiwa na msiba tunasikitika wote. Leo Watanzania leo wanashangilia kifo cha Mtanzania mwenzao. Nyie hamtaki kurekebisha tabia zenu hizo mnazoita ndani ya CCM desturi. Nasikiaga Polepole anaongelea kitu kinaitwa desturi. Desturi zenu za roho mbaya, kutesa watu, kuumiza watu, zinafanya Watanzania wawe wanyama, wawe na hivi. Mnaleta picha gani kuona duniani wanaona watu wamekufa kiongozi wa taifa, alafu Watanzania wanashangilia, wanafurahia, tena sio Watanzania wa mikoa ya pembeni kwake. Badilisheni mtindo wa maisha viongozi wa CCM. Akina Tulia, acheni ujeuri. Magufuli angalau alikuwa na uwezo wa kusimama akasema, kwa nini watoto hawa wamepotea? Kwa nini mtu wa kwanza apotee, wa pili apotee, polisi bado mpo tu, mmekaa mnajiita maaskari. Angalau alikemea kama rais. Lakini nyie viongozi mliopo sasa hivi madarakani, hakuna hata mmoja ametetea utekaji. Hakuna hata, yaani kila mmoja anapuuza, kifo ni kifo tu. Huyu mara anasema wanajiteka, huyu mara anasema ni michezo michezo inafanyika. Kina Tulia Ackson. Tulia, nadhani umeona. Nadhani umeona. Na viongozi wengine nadhani mmeona mliokuwa mnajibu jeuri. Juzi tu hapa kuna mtu mmoja aliwahi kusimama, ni nani huyu? Sijui Mole, sijui na nani. Aliwahi kuulizwa kuhusu utekaji akasema hakuna utekaji, taifa ni salama. Juzi wamemzoa mke wake. Hivi hivi kwenye uchaguzi yenu kazolewa mke wake.
Kwa mnafuga vitu ambavyo vitakuja kuwa tatizo, mnakaa kusingizia tu sijui Chadema Chadema nani wataleta vurugu. Vurugu mnazitengeneza nyie. Mnatengeneza hasira zinazoenda kuweka chuki kwenye mioyo ya Watanzania. Watanzania hawako hivi. Hebu acheni uboya viongozi, acheni uboya. Acheni uboya. Nyie ndiyo dira. Kiongozi ni mbeba maono, ana uwezo wa kuwapeleka Watanzania shimoni au akawapeleka kwenye mustakabali mzuri. Kiongozi ana uwezo wa kufanya hivyo. Sasa nyie mmewapeleka watu kuwa makatili bila kujua. Watanzania ni wapole sana, lakini ukatili mliowafundisha wameuelewa. Ni moja kati ya somo ambalo wamesoma, wamegraduate na wamefaulu vizuri kwenye kuwa na roho mbaya za kimya kimya. Mnakuja na taifa, polisi wanapata ajali ya gari pale hawasaidiwi. Watu, mtu anaanguka na pikipiki imechorwa nembo za CCM, wanamwambia mitano tena, badala ya kumsaidia mtu anaugulia mguu umevunjika pale. Huu ukatili umeutengeneza CCM. Chadema hawajawahi kutengeneza ukatili, na ndio maana mtaona vijana wa Chadema wakisimama kuzungumza, wanazungumza vitu vilivyonyoka. Vijana walioko kwenye system za uongozi wa Chadema ndio nawaongelea hapo. Hawa vijana wengine wa Chadema walioko pembeni wanaweza wakawa na machungu yao, wakawa wanaongea kauli mbovu. Lakini wale vijana ambao wapo sijui kwenye nini nini za Chadema, vijana sijui nini nini, mimi sivijuijui vyeo kwa sababu sio mtu wa vyama. Ukiwasikiliza wanavyoongea utagundua wanaongea zile point point tu. Lakini kawasikilize hawa sijui wanaitwa UVCCM UV9, wanawazaga kuua tu. Anyongwe, achinjwe, afanyweje? Yaani wanaongeaga kuua tu. Sasa kinachotokea ni nini? Vijana wa Chadema wanatunza kile kisasi cha mnasema tunyongwe, tuuawe, wanaliweka hapa. Hawawezi wao kuongea hivyo hadharani kama wanavyoongea vijana wa CCM, lakini wanakuja kuongea kwa vitendo siku mkifa. Mkifa mnawatesa viongozi wenu, I mean wapendwa wenu wanaobaki hai duniani. Msidhani kwa kuwa nyie mtakuwa mmekufa mmeficha aibu yenu kwenye kifo, ndugu zenu hawatapitia maumivu. Watoto wenu, wake zenu, waume zenu watapitia maumivu sana. Acheni upuuzi, kuweni viongozi. Mungu ailaze roho ya Ndugai mahali pale alipopachagua yeye akiwa duniani. Mungu awabariki sana.
Uchumi wa nchi yetu na kuharibu maisha ya vijana. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa siku yenu, na kilichonifurahisha zaidi ni kwamba leo tunazungumza na vijana nchi nzima tukiwa hatujakusanyika pamoja, kwa maana ya kwamba wengine wako Morogoro, mimi kwa mfano niko Tarime, wengine wako Mbeya, wengine wako Iringa, wengine wako Dar es Salaam, lakini tunaweza kuzungumza na wote tukaelewana na wote tukasikilizana. Haya ni mageuzi makubwa ya wa ujenzi. Ukiangalia waziri kwa mfano wa uchukuzi Makame Mnyaa Mbarawa na mawaziri wengine, ukiangalia kazi zinazofanyika ni vituko, ni kichefuchefu, ni wizi juu ya wizi. Nenda kwenye huduma ya matibabu, nenda kwenye hospitali zetu. Jana nilikuwa kwenye kituo cha afya Sirari, hakuna madawa, hakuna hata aspirin kwenye kituo cha afya chini ya Rais Samia. Mashuka hayawezi hata kufuliwa kwa sababu wanakuambia hawana pesa haziji kwa muda. Nenda kwenye shule, nimezungumza miundombinu. Nenda kwenye uwekezaji wa kilimo. Ni nani anataka kuniaminisha kwamba huyu rais ambaye amefeli pengine kuliko marais wote, marais wa CCM ni failure wote, lakini huyu rais alicho display kwa miaka 4 ni total failure kwa kiwango kikubwa sana. Ndio maana ameogopa hata uchaguzi wa ndani ya chama chake mwenyewe. Uchaguzi wa ndani ya chama chake mwenyewe wamepindua katiba ya chama chao, wameinajisi. Nani anategemea kitu kutoka kwa rais ambaye hawezi kujiamini?
Incumbent president akachukua fomu kwa utaratibu uliowekwa na katiba yao, akacontest kwa utaratibu wa katiba ya chama chao. Ameogopa hilo, amebidi apindue meza. Nani anategemea chochote kutoka kwake? Nini kilichofanyika kwenye kura za maoni za CCM? Kama mlifuatilia, watu wamekatana mapanga, watu wamechomeana magari, watu wameumiza. Tuliona naibu waziri anasema mke wake amekamatwa na watu naibu waziri anasema mke wake amekamatwa na watu wa ndani ya chama chao wakijaribu, sijui kama nasikika. Naibu waziri anasema watu wa ndani ya chama chao wamemkamata mke wake wakamweka vichochoroni kwa sababu ya kura za maoni, wakachoma gari ya kwake kupigania kura za maoni za CCM. Naibu waziri kwenye serikali ndani ya chama chao, watu wamekatana mapanga kura za maoni za CCM wengi. Rushwa, ufisadi. Nani anayetegemea mbunge ambaye ametumia zaidi ya milioni 400, 500, 600 kupata ushindi kwenye kura za maoni za CCM? Amekata mtu panga, amechoma gari la mtu. Nani anayetegemea? Tarehe 7 mwezi wa 9 na itangaza kwenu rasmi kwamba itakuwa siku ya mashujaa wa demokrasia kwa chama chetu. Itakuwa ni siku ambayo tutawaenzi wapigania haki wote waliotangulia mbele ya haki. Ni siku ambayo mwenyekiti wetu Tundu Lissu alipigwa risasi na Mungu akamuokoa kimiujiza. Ni siku ambayo tarehe 6 mwezi wa 9 aliuawa ndugu yetu Ali Mohamed Kibao aliyekuwa afisa wa makao makuu ya chama na akapatikana tarehe 7 kesho yake. Kwa hiyo tumeamua hii iwe siku ya mashujaa wote wa demokrasia kwa chama chetu, na ni siku ambayo tutaisherekea kitaifa. Kwa hiyo natangaza kwa taifa zima, kwa wanachadema popote walipo, tuanze maandalizi makubwa ya siku ya mashujaa. Watu watakwenda misikitini, watakwenda makanisani, na sisi tutaiazimisha kitaifa. Tutatangaza kama ni Dar es Salaam, ambapo picha za mashujaa wote walioumizwa katika kupigania demokrasia ya nchi hii, waliomwaga damu, waliouawa, waliopotea, ambao wametekwa, wakina Soka Deus, kijana mdogo, kijana mwenye maono makubwa, Deusdedith Soka, wakina Mrai, wakina Kipanya, wakina Alphonse Mawazo, wakina Azory Gwanda, wakina Ben Saanane, wote tutakuwa tunawakumbuka kila siku tarehe 7 mwezi wa 9, kila siku ya mwaka Chadema itasherekea siku hiyo na kuwakumbuka mashujaa hawa wa demokrasia. Kwa nini nawakabidhi vijana maandalizi hayo? Kwa sababu najua kulikuwa na maandalizi ya kusherekea, lakini sasa tunaifanya kuwa siku ya kitaifa. Tutaitangaza katika kalenda ya chama chetu, itakuwa siku ya mapumziko. Bendera za chama nchi nzima zitapepea nusu mlingoti, na tutaisherekea kwa nchi nzima kwa kutoa hotuba mbalimbali. Tutawakumbuka rafiki zetu wakina Mdude na wengine wote waliopotea. Nataka niwaahidi jambo moja. Mimi sitawasaliti, nitasimama na nyie na tutashinda vita hii. Siku hiyo au siku nyingine kabla ya siku hiyo, tutatangaza msimamo mkali zaidi wa chama kuelekea uchaguzi, kama hawa watu hawatasitisha uchaguzi na kufanya reforms. Msimamo wetu wa no reforms no election uko pale pale, hatutatetereka, hatutayumba. Tunataka bado na tunaiomba serikali na tunaitaka izuie au isimamishe haya maigizo ya fedha nyingi za serikali.